Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwani fillahi taala, hakika katika jambo ambalo linapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni mtu kujipamba na tabia njema, kwa sababu wengi katika watu wema walipita huko nyuma wakawa nasifika kwa tabia njema, ila ukimwangalia mtu havutiki kwa sura, lakini kwa tabia zake njema ndizo ambazo zimemfanya apande daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukizingatia pia hakuna mtu mwenye sura nzuri katika ulimwengu kama Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini pamoja na hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa na msifu wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad upo juu katika tabia njema, maanake una tabia nzuri kuliko watu wengine. Kwa nini Allah simsifu mtume kutokana na sura yake na